Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika ni neema kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha tukawa ni wenye kuingiliwa na siku tukufu au siku ya Arafa ambayo leo ni magharibi ya Yaumul Khamis ambayo imeingia. Kama tunavyojua kwamba inapoingia magharibi basi siku katika Uislamu inakuwa ni yenye kubadilika na kuingia siku nyingine. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, na wahusia, kesho ni Yaumu Arafa. Hii ni siku ambayo ni kubwa na ni tukufu, imetukuzwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameizungumzia na aliwashajiisha Waislamu na masahaba pamoja kwamba wawe ni wenye kuifunga siku kama hiyo, bali maulama wote kwa ujumla wanaizungumzia siku kama hiyo wakisema siyamu Arafa min afdali siyami fi hadhihi al-ayyam, kwamba funga ya Arafa ni miongoni mwa funga bora katika haya masiku ya Dhulhijja, yani katika siku zote tisa. Yani unaweza ukawa unafunga siku ya kwanza, ya pili mpaka siku ya nane, lakini siku iliyo bora katika kufunga ndani yake ni hii siku moja ambayo ni siku ya tisa. Na maulama anasema wayustahabu saumihi lighairi alhaj, na inapendekeza zaidi mtu awe ni mwenye kuifunga yule ambaye hakujaliwa kwenda haji, yani bimaana ambaye yuko huku ndio anafaa kuifunga kando na mahujaji. Wa huwa at-tasi' min Dhulhijja, na siku hiyo inakuwa ni siku ya tisa katika siku ya Dhulhijja. Lima rawa Imamu Muslim fi sahihihi min hadithi Abi Qatada, kama ilivyokuja katika sahihi Muslim kutokana na hadithi ya Abi Qatada radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala siyamu Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu. Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam anasema funga ya Arafa, ahtasibu ala Allahi, nataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yukaffira sanata allati qabla, Allah awe ni mwenye kunisamehe madhambi ya mwaka uliotangulia, wa sanata allati ba'dah, na anifutie madhambi ya mwaka utakaokuja. Ndugu yangu Muislamu, hii ni siku moja peke yake ambayo ukifunga Allah subhanahu wa ta'ala anakufutia madhambi yatakayotangulia na yatakayokuja baada kwa siku moja. Ndugu yangu, wewe unayoihurumia nafsi yako kwa kuwa umetenda madhambi mengi, ndugu yangu, siku kama hii isikupite. Unayenisikiliza, jitahidi wewe pamoja na familia yako, wahimize wake zako, watoto wako, ndugu zako, familia yako na marafiki zako wawe ni wenye kuifunga siku ya leo ambayo ni siku ya Arafa kuamkia ya yaumul Jumaa. Watu wawe ni wenye kuifunga siku hiyo. Na kwa hakika ndani ya Uislamu, ndugu zangu, tuna Arafa moja, hatuna Arafa mbili. Kwa hivyo jitahidi hiyo Arafa siku ya Ijumaa isikupite, wala usidanganywe na mtu, wala usisikilize watu. Sisi tunafunga kwa kuwafuata walioko haji, hatufungi kwa kufuata eti mwezi umeandama au mwezi umefanya. Tunafata walioko ndani ya haji, na maulama wote akiwemo Imamu Ahmad wameafikiana kwamba tunafata walioko ndani ya haji, wale mahujaji ndio tunaowafuata. Kwa hivyo ndugu yangu, namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu na wasamehe ndugu zetu, wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki wote. Na tunamuomba pia Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie mema yetu na atusahilishie mambo yetu, na sisi atujalie miongoni watakaokwenda kutekeleza ibada yake kama hiyo. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.